Malkia wa Majini, nimekuita hapa kwa sababu ya maongezi, na maongezi haya kwa yote ni jambo moja. Naona bado unaendelea kupambania kitu kilichokuwa ndani ya Kinigi kwa nguvu ambazo haziruhusiwi na majini. Je, kitu gani ambacho unakitafuta ili kuweza kusaidia jimbo lako na uweze kukabidhiwa?
Tambwe, sitaki msaada wa majimbo. Nachokitaka ni kitu ambacho kimo ndani ya Kinigi tu, na kitanipa nguvu nazozihitaji mimi.
Kupata nguvu na kupata uwezo hautaupata kutokana na kitu kilicho ndani ya Kinigi, lakini nguvu na uwezo utaipata kwa sababu ya kupambania jimbo lako. Hujui kama unazidi kuweka jimbo lako hatarini. Nataka ujue kitu kimoja, kitu ambacho kiko ndani ya Kinigi ni ngumu sana wewe kukipata. Hata tumie njia gani, uwezi ukaja kukipata. Na sasa hivi nilikupa kazi moja, endapo utapata mwili wangu, nipo tayari kuweza kukusaidia kitu ambacho kiko ndani ya Kinigi, lakini yote umeshindwa. Sasa moja kwa yote, nakupa kazi ya mwisho, na kazi hiyo nayo ikupa, nenda ukachukua mwili wangu tena, na ukija kushindwa, nitakuja kugeuza na hutokuwa tena jini, lakini utakuwa binadamu kamili.
Tambwe, kaa ukijua kwamba kugeuka binadamu kamili kwangu hiyo haiwezekani, maana nazungukiwa na majini wa bahari, na siyo bahari tu, na majini wa angani.
Kumbuka mimi ni chosen one wa jimbo la Kipi, na kila siku unapokuja nakuwa nimevaa nguo nyeupe. Ole wako, majini hayapo kwa sababu ya kulinda watu, lakini kwa sababu ya kuharibu watu. Ndiyo kwa maana nilichaguliwa mimi kusimamia haya. Basi moja nalokuambia, usije tena mbele yangu ukajivunia majini ya bahari au majini ya angani. Nakupa onyo na tahadhari. Ole wako, muda sio mrefu nitakwenda kukudhibiti ukija kushindwa kuchukua mwili wangu, kama sharti moja ya kutaka kuona kama una nguvu. Nahisi umenielewa na kunisikia. Sema unachokitaka nikusaidie katika jimbo lako, na sio kutafuta kile kilicho ndani ya Kinigi.
Mimi sina shida ya kitu chochote tofauti na kitu ambacho kimo ndani ya Kinigi. Hilo tu ndio ombi langu.
Narudia tena, hilo haliwezekani, na kama usije ukafikiria kwamba itakuja kutokea, maana itakuwa mwisho wako kufutika katika jimbo lako.
Asia, karibu.
Asante.
Nakuona pendeza pendeza.
Kawaida tu. Afu nimekumbuka kitu. Umekuwa umepotea sana katika hichi kijiji. Ni muda mrefu tumekutafuta ila tukukupata.
Asia, nimekuwa nimeondoka kidogo. Si unajua matatizo ambayo yananikabili. Kwa naenda kuuliza kuhusu Tambwe. Yaani Asia, Tambwe yupo. Tena Tambwe kuna watu wanamsikia hata sauti yake akiongea.
Anise, pole sana. Maana kipindi wewe haupo, kuna mambo mengi ambayo yametokea hapa. Na tunaendelea kufuatilia kuhusikana na kupotea kwa Tambwe. Lakini kuna watu ambao wamejitokeza, watu wa maajabu, sijui mmoja anavaa nguo nyekundu, sijui na wengine mwanadada hivi. Lakini mwanzo tulifikiria kwamba huyu ni dada ndio mtu mbaya. Na kwa sasa tumegundua kwamba yule dada ni mtu mzuri kwetu. Na aliyeniaminisha hivyo ni Kinigi. Lakini kutokana na maelezo ya Kinigi, inaonekana yule dada ana uwezo mwingi wa kutusaidia.
Tunaweza tukapata suluhisho la hili tatizo.
Yaani una uhakika kama huyo dada ana uwezo wa kumrudisha Tambwe?
Ndiyo, kwa maana huyo dada ana uwezo wa kumsikia na kumuona pia. Na pia aliwahi kuja hapa nyumbani kwenu, ila alikukosa. Bahati nzuri alikutana na Benjamin.
Nina hamu ya kukutana na huyo dada sababu nimemmiss sana kakaangu.
Usijali, ipo siku utakutana naye na atatusaidia pia katika hili jambo.
Nashukuru sana Asia.
Kwa pamoja ni ushindi.
Asante.
Alice, Alice, habari yako?
Nzuri. Kwani wewe ni nani?
Mimi ni Sawata ambaye ni mlinzi wako kwa sasa.
Sawata yupi?
Ndiyo, mimi ni yule mwanamke ambaye Asia aliyekuambia.
Wewe ni yule dada Asia ameniambia kama una uwezo wa kumrudisha Tambwe.
Ndiyo, usiwe na mashaka. Na kitu kikubwa, lazima uwe makini, kwa sababu majimbo yote yameshakuwa hapa duniani na kuja kutafuta wewe. Inabidi uwe makini, hata wewe wanaweza wakakuzuru, maana wamekuja kumpoteza mazima kaka yako. Lakini nina uhakika hakuna kitakachoharibika.
Nitafanyaje ili nimuone kakaangu? Na nitafanya nini ili nimsaidie kakaangu?
Usiwe na mashaka, kwa sababu kila kitu kinataka kufika mwisho. Na tena uwe makini, maana unaweza kuuawa.
Sawa, nimekusikia.
Unajifanya sana mjuaji wa kumsaidia dadake ya Tambwe kupata mwili wake, na imani ni mara yako ya kwanza kukutana na mimi. Bila shaka na sura hii ni ngeni sana machoni pako. Umejifanya mjuaji sana kumsaidia dadake ya Tambwe kupata mwili wake. Hivyo basi, kwa sasa nataka nikupoteze na hutoonekanaga tena zaidi ya kuwa kibaraka changu.
Wewe ni nani?
Hauna haja ya kujua mimi ni nani, ila nimekuja kwa lengo moja tu, kukuua.
Lengo gani? Kuniua?
Ndiyo.
Alice, ni mimi kakako Tambwe. Kwa mara ya mwisho nimependa unisikie, na hutorudi tena kunisikia wala kusikia habari zangu katika kijiji chenu. Kuanza sasa ninakwenda. Wote ambao walisimama kwa sababu ya kutaka kukuangamiza tayari nimewaangamiza. Yamekamilika na yametimizwa. Sasa hivi naendelea kuwa chosen one katika jimbo kuu la Arkipo. Nilichaguliwa toka nipo mdogo, na yote haya yalisababishwa na baba. Ilitakiwa niende nikatumike sehemu ya baba, lakini aliyetumwa kuja kunichukua alikawa sana, na jimbo la majini lilikuja likanivamia na kuniua. Na sasa inakuwa ni vigumu sana nafsi yangu kurudia katika mwili, kwa sababu siku ambazo zilitolewa katika jimbo la Arkipo ziliwahi kupita na wakashindwa kukamilisha hilo jambo. Dadangu, nitakuwa pamoja na wewe siku zote, nitahakikisha nimekulinda, na haya anayezungumza kwako, na kama usije kumwambia mtu yeyote aliyekusaidia kuupata mwili wako, kwa sababu hamtokuja tena kuuona. Dada, upendo na mapenzi ambayo tuliofunzwa na wazazi ni silaha kubwa ya kuisimamia na kuilinda. Alice, bado kaka Tambwe, nitasimama na kupambania haki ya baba katika jimbo linalokwenda, na hichi kibali cha kupata kusikia sauti yangu utakuwa ukisikia katika maisha yako. Lakini ikiwa jimbo litakuwa linaruhusu haya, basi ninakwenda na hakuna yote atakaye kuzuru tena. Kuwa na amani katika kijiji. Mimi ni Chosen One wa jimbo la Arkipo.
Tambwe! Tambwe! Tambwe!
Malkia wa majini, ninakuja juu ya kukuonya. Unachotaka kukifanya usikifanye na usikifanye kabisa.
Hivi wewe ni nani? Na mmetoa wapi ujasiri wa kuingilia kwenye anga zangu?
Kweli wewe unijui, maana ungekuwa unanijua haungepata hata pumuzi ya kunijibia. Na hii hanga ambayo unaidai ni ya kwako, haitokuwa ya kwako kamwe. Kwa hivyo unatakiwa kuondoka hapa haraka iwezekanavyo.
Ah, unaonekana mwenye kiherehere sana. Hivyo basi nakuja kumuua dadake ya Tambwe.
Hivyo basi, kaa mbali na huu mchezo, maana hujui ulivyoanza.
Uwezo na nguvu ambazo unajivunia zitakupeleka pabaya, na hilo la kumua dada yake ya Tambwe sahau kabisa, halitatokea. Maana ukijaribu wewe ndio utajikuta unakufa pa nafasi yake.
Sawa, lakini sitofanya kosa kama mlioifanya la kumchukua Tambwe kama chuzi ni wanu wenu na kushindwa kumrudisha kwenye mwili wake. Hivyo basi naondoka, lakini nitamuua dadake ya Tambwe.
Nimekupa tahadhari juu ya kutaka kumua dada yake ya Tambwe, lakini hukutaka kusikia. Basi kwa kujifanya wewe ni mjeuri, umeweza kurudilia kosa ambalo nimekukataza. Kwa hivyo basi, leo nataka unione mimi ni nani.
Unajua unanishangaza sana kwa mambo unayoyafanya. Nina uwezo wa kukufanya nachokitaka kwa muda wote nao utaka.
For joy, ni joy, for joy, for joy.
Sawata,
Malikia, niko hapa. Hawa nimewajua na kuwatambua, Akila na Sawata. Kitu kimoja ambacho mnatakiwa kujua, Malikia sio msaliti kama mnavyofikiri. Ndiyo, alikuwa anaipambania nafsi yangu na alionyesha ujasiri. Malikia, niruhusu nini niwafanye? Maana kuanza kwake Sawata pamoja na Akila wote najua, na mimi ndiye chosen one wa jimbo la Arkipo. Nipo tayari kukutumikia kwa muda unaoutaka, kwa sababu watu wengi wanakuwa wana shukrani. Wanapotendewa mema huwa wanasahau mapema kipindi wanapofanikiwa. Nipo tayari kusimama kama taa. Niruhusu nini nifanye?
anayetaka kujifanya yeye ni mkubwa zaidi yangu, hakika adhabu yake ni kifo. Hivyo basi weza kuwaua wote na kuwapoteza katika majimbo.
Asante Malikia, niko tayari kufanya kile ambacho unachoniamuru. Tayari nimemaliza jimbo la Kinakisu na sasa nimemaliza hata jimbo la majini, na nataka kumaliza jimbo la Arkipo kama unavyoniambia. Tayari nimemaliza Malkia wa majini. Siku zote ukitaka kumuua adui wa maisha yako lazima upite katika njia yake, na hapo utaona mafanikio. Kwa sasa hivi naombeni nendeni mkaichunge jimbo la Arkipo. Mtu yeyote asiweze kukanyaga mle kwa kuleta maharibifu. Sawata, kama uaminifu tuliokupa, basi jaribu kutendea haki.
Haya yamekwisha, na tayari Kinigi nimeshamleta katika jimbo la Rkipi. Nitaondosha kilicho ndani yake na muhakikisha uzima wake umerudi kama ulivyo, na mruhusu arudi tena katika dunia. Ninakwenda kwa wakuu wa jimbo la Rkipi kama Chosen One, nafikisha ripoti, na huyu malkia wa majini mwili wake utakuwa na kazi kubwa katika jimbo letu. Wafunzeni watu, lindeni watu na leteni amani katika watu.